Okay everyone, leo nitaelezea kuhusu WiFi hacking and then katika sudo, yani sudo command katika privilege terminal. I'm looking at my WiFi network card ambayo inaitwa WLP3S0. So inabidi niwe katika monitor mode ili niweze kufanya hacking. So I'm going to use airmon ng, also Aircrack, na pia nitatumia Crunch. So right now na andika airmon start WLP3S0. Najua most of you mezoea WLAN 0, so kwa Ubuntu we use this one. So nipo katika monitor mode tayari. Next follows is inabidi nijue WiFi networks ngapi ziko around me. So nitatumia command ya airodump ng ili kujua WiFi networks ambazo ziko around me. So WLP3S0 mon, this is my WiFi interface right now. So basically BSSID hii hapo na ESSID, so WiFi net iko moja hapo ni Mr. Nobody. So this is the WiFi ambayo tutaitarget ili kupata password yake. So we got what we wanted, the MAC address ya hii WiFi. So what next is to tuandike command ya airodump, ambayo hii command ya airodump itatusaidia sisi kupata the WPA handshake. Ipo katika channel 1, so I'm specify the channel C1, maana yake katika channel 1. As you see kule juu ipo katika CH1. So the name of the file itakuwa capture. So basically WP handshake ndo ile synchronization acknowledge then acknowledge, ambayo ina involve symmetric na asymmetric, I mean ina involve asymmetric ambapo kunakuwa kuna public na private key. So upon placing enter, tuta create the capture file, and what we want now is tuta target a specific machine. So before that, let me switch on Wireshark. Why am I switch on Wireshark? Nataka nionyeshe zile deauthentication packets ambazo nitakuwa na send kwa my target ili awe disconnected. Alafu akitaka kuconnect tena, mimi nakuwa na uwezo wa kupata the WPA handshake. So I'm looking katika sudo ili nipate privilege ya kuona packets zote ambazo zinapita around my area. Okay, the new terminal now. I'm opening the new terminal. As you can see, the Wireshark hapo imeanza. Now I'm going to use aireplay ng command. The previous videos nilionyesha nilitumia command hizi hizi, ile pale ilikuwa ni kufanya DOS attack specific ili mtu asiweze kuconnect katika WiFi. Right now I want the WP handshake ili mtu akitaka kujaribu connect kwenye WiFi inashindikana. So ikishindikana, maana yake mimi nitakuwa nishapata WP handshake, ila sio kwamba ataweza connect, hapana. Hataweza connect, ila kuna information ambayo mimi atakuwa amenipa tayari. So aireplay ng deauth 0, nita specify the MAC address ambayo nataka kuitarget, I mean the device. But ingekuwa purpose yangu ni kufanya DOS attack, then nisinge specify the MAC address. Okay, the MAC address hapo ambayo naenda kuifanyia hacking.
So we do this for education purpose, right? As a red team we are involved with offensive security. So kama tukiajiriwa sisi kama watu wa cyber security, as a red team lazima to explore the network around the company in an offensive way. So do it for ethical hacking. Okay, right now specify the interface. I'm specifying the interface ambayo ni WLP3S0 mode, but still sipo katika privilege mode. So nabidi katika privilege mode sudo su so as to make this attack successful. Okay, I replay ng the auth packets. Now I'm sending the authentication packets. Okay, what I wanted, the WP handshake kwenye ile command ya airodump nimeipata. So going to Wireshark nitaonyesha jinsi gani hizo the authentication packets zinatokea kwa wingi. As you can see here, the authentication packets ni ziko nyingi sana, zinatokea kwa wingi, so this inafanya mtu awe disconnected katika network. So Wireshark is packet analyzer. So for this one it will help you kama mtu wa security kujua kwa right now kuna possibility ya mtu kufanya DOS attack katika kampuni yetu. So I'll switch it off kwa sababu nishapata ambacho nilikuwa nakitaka, nacho ni WPA handshake. So right now nita create my file kwa kutumia Crunch tool. Nikisha create hilo file, then nitatumia hilo file kufanya brute forcing ya WiFi network.
Wanakaribia mwezi kama huu miezi miwili kisha mwezi miwili
Okay, natengeneza file ambayo itakuwa inaitwa mrnobody.txt ambalo nitalitumia kwa ajili ya kuhack. So already created 1000 lines. I'll explain later about this Crunch tool. Okay, right now natumia Aircrack ng command. Natumia command ya Aircrack ng kutengeneza file la capture, yani kufanya brute forcing ili niweze kupata the WiFi network. So here it is, the command hii hapa ya Aircrack ng, file ambayo tuli capture ni hapo na file ni hapo. So upon doing brute forcing nimepata password hii hapo Ismail 107.
Yaani nakwambiaje, kuna wiki sasa unatumia bando sana, lakini kuna wiki, kuna mwezi unapita unakuta mtu bando anatumia kawaida sana. Kuna ukiona nyingi kama wakati mmoja ukuta utumii.
Okay, let me prove it kama kweli ni password ni hapo. Let me check on my WiFi network afu niangalie kama password zinafanana. So if they then my attack was successfully. Mr. Nobody, the ESSID. So it's basically Ubuntu na even Windows, they do show the passwords ambao wamekuwa connected, la macOS they do not show that. So showing password hii hapo imefanana na ile ambayo niliipata kule kwenye Hacking. So they look similar and that is that is. So now I want to explain about Crunch tool. Yani Crunch tool ni kwamba we do this for ile inatumika kutengeneza file ambayo file nitaitumia kwenye kufanyia hacking, yani kwenye kumatch, yani kulifanyia hacking, kumatch na password za ambazo hiyo file zikimatch, then nitapata hiyo password. Nimeandika hapo Crunch, nimeandika Ismail, alafu nimeweka percentage. Hizo percentage zina stand for digits, stand for digits. Na ili I mean kwamba siku hizi yani ili kukurahisishia kufanya kazi yako ya WiFi hacking unabidi ufanye OSINT kwanza, ambapo open source intelligence, uweze kupata hata the clue ya password. Kwa mfano mimi nimefanya OSINT nikapata the clue ya password kwa hiyo password inaanza na Ismail, then mbele kunakuwa kuna digits tatu. Kwa hiyo mimi imekuwa imenisaidia kurahisishia kazi. Kama umeona, I just created 1,000 lines, mistari 1,000 kwa muda mfupi. Ila like sema yani utengeneze file ambalo yani you don't have clue about the password. Unaandika letters zote, small letters A to Z, capital letters A to Z, unaandika numbers 0, alafu create your file approximately the correct expert inachukua miaka 300, so it will be very difficult. So do the OSINT kwanza, pata the clue of password. The password inaanza na numbers, then kuna jina katikati, then alafu inaishia na labda extra, I mean like small letters au wanazitaji hizi nanilio underscore sijui nini hizi special characters, yes. So that's it. Na we know that kwa ni basically kwa kampuni yote, kama kampuni inaitwa Wapolo Company, basi kwenye password yako lazima kutakuwa na neno Wapolo. Kwa hiyo upon making the file kwa kutumia Crunch itakuwa kusaidia, utaandika Wapolo, labda utaandika na some letters mbele, so inakuwa rahisi kufanyaje ku hack WiFi. So this tutorial is for what, for kwa ajili ya kujifundisha na not for malicious activities. Hacking WiFi password is possible, but also should have the crew should conduct OSINT, kwa sababu cyber attacks ambazo zinatokea siku hizi ni 80% OSINT, yani social engineering attack, then the rest of the attacks inachukua almost 20% ya kurahisishia kazi yako. So this is it. I hope umeelewa. So if you have any question, go to the description below kwenye comments, ask for a question. Nitaleta tutorial nyingine ambayo itaelezea Crunch tool peke yake, jinsi gani inavyofanya kazi, yani ina function nyingi sana yani. Crunch tool it's very helpful kwa create file, ila kuna mafaili mengine ambayo yako mtandaoni kama rocky.txt na wordlist.txt. So this is WiFi hacking.